Hayo yamesemwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika Dr. Salim Ahmed Salim, na ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, wakati akifungua mkutano wa mashauriano kuhusu amani na umoja wa nchi, mkutano uliohusisha viongozi wa dini, wazee na viongozi wa vyama vya siasa.
Havioti mizizi na kusababisha vurugu katika nchi yetu. Katika kuimarisha amani, umoja na mshikamano, Watanzania tuache ubaguzi na kubaguana kwa hisia za kiitikadi, kidini, ukabila, mahali mtu anapotoka, kazi anayofanya, uwezo wake kiuchumi na kadhalika. Tanzania ikipata matatizo hakuna atakayepona. Biashara haiwezekani katika mazingira ambayo nchi haina amani na utulivu. Kilimo na ufugaji haiwezekani penye fujo. Na mwisho, hata ibada misikitini na makanisani haitawezekana. Ni muhimu kusisitiza kwa Watanzania ni lazima tuhubiriwe juu ya madhara ya kukosekana kwa amani, umoja na utulivu.
Akizungumzia malengo ya mkutano huo ambao pia ulihudhuriwa na mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi pamoja na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, mkurugenzi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Mheshimiwa Joseph Butiku amesema wameona ni busara kukaa na kuona nini kifanyike kuinusuru amani ya nchi hii, hasa katika kipindi hiki ambacho inaonekana dalili za upotevu wa amani zimeanza kuonekana waziwazi.
Kikao hiki hakitakuwa na faida kubwa sana kama kitatoka hakiwezi kujibu swali tufanye nini. Sasa la mwisho kabisa, si kwamba kazi hii inaanza sasa hivi. Ndani humu wako watu ambao taasisi imeshauriana nao wengi katika makundi ya siasa, taasisi imeshauriana karibu na viongozi wao wote.
Akitoa salamu za wazee, Brigadier General Francis Mbena amesema ili amani iwepo ni lazima wazee wa sasa na wote wapewe haki sawa.
What is the difference? Mimi ni brigadier napata shilingi 50,000. Brigadier anayestaafu leo anapata 800,000. Why? Tunaomba mkitaka amani tupate amani, lazima wote tuwe ni sawasawa, turidhike sawasawa. Wale wazee wa vijijini wala aweze kununua chumvi, aweze kununua sukari, aweze kupata wala mafuta ya taa.
Kwa upande wa viongozi wa vyama vya siasa, wametaka tume ya uchaguzi kuweka wazi ratiba ya uchaguzi ili kuepusha uvunjifu wa amani unaoweza kutokea.
Inasikitisha mpaka hivi sasa wananchi wengi bado hawajaandikisha kuwa wapiga kura. Hata nyie waandishi wa habari hamjui hata ni tarehe ngapi mtapata fursa ya kuandikishwa kuwa wapiga kura. Taratibu zote za uchaguzi bado hazijawa zimeandaliwa.
Migogoro kila mahali inanukia, na kwenye kupambana na migogoro au athari za migogoro iliyopo ni kwamba ni kutoweka moja kwa moja kwa amani ya taifa letu. Amani ikitoweka, madhara yake nini? Kila mtu anaumia.
Ni katika mkutano huu ambao umehusisha viongozi mbalimbali wakiwemo wa dini, wa siasa pamoja na serikali kwa lengo la kufanya mashauriano kuhusiana na hali ya amani hapa nchini. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.